People to be peaceful this Christmas season and even the year 2026.
Huku tukikaribia mwisho wa mwaka, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wanajiandaa kwa sherehe za Krismasi na kuanzisha mwaka mpya kimtindo. Kutokana na hayo, serikali pia inapendekezwa na wadau wa kupiga baruti za sherehe, yani pyrotechnics, kukabili matumizi ya mizinga kusherehekea na familia katika soko la Kenya, licha ya gharama ya serikali ambayo wakati mwingine imeathiri kiwanda hicho. Washikadau hao wameomba usaidizi wa serikali kuunga mkono viwanda hivyo nchini ili kuinua uchumi, hasa wakati huu wa msimu wa sikukuu.
Today we are here to celebrate and to enjoy our Christmas with the spirit of Christmas and with fireworks and spreading the smiles all over. Sisi wa Kenyans, in my 25 years of experience, Kenyans were quite restricted and not able to enjoy fireworks. Maybe because at that time the prices were too high, or they were thinking that it's the reserve of many. But we have opened the market. Tumeshawafungulia mlango ya zetu. You come, you buy with any budget. You come, you must enjoy. Kila mtu anaweza kuenjoy fireworks.
Hii ni wakati mwema sana kwa sababu familia zinaweza kukutana, kujumuika, hata wale wanakuanga mbali wanaweza kukutana na kufurahia na pia kukaribisha mwaka mpya.
Is Mule Taipei. The reason I'm here, I came to get fireworks. It's the festive season, so we want to be happy, we want to celebrate with people in the village and everyone else. So that's why I came here to get these things to enjoy.
We are on the season, the festive seasons. We are here to at least make the season very significant to us. We had a long time working and doing all things. So because we want to turn a new leaf, we have come here to make sure that we have colored the day, the 31st and the Christmas period, so that we have a wonderful time together with our families and everybody else that is connected to us.
Na naibu katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU, Ernest